Mjukuu wake akamwambia, naomba unisomee surati Yasin. Mwenyewe alikuwa anapenda ile sauti ya mjukuu wake anavyoisoma ile Qur'an. Akamsomea, akafika mahala biyadihi malakuti kulli shay'in wa ilayhi turjaun, pale kwamba Mwenyezi Mungu ndio mfalme wa kila kitu na kwake tutarejea. Basi pale pale na yule mzee akaondoka katika maisha ya dunia. Tamutuna kama taishuna, mtakufa kama ulivyokuwa unaishi duniani. Kama ulikuwa mshenzi utakufa kwenye ushenzi. Kama ulikuwa mtu wa dini utakufa kwenye dini. Abdullah anawafuata anawaambia, nyinyi mnataka pepo, mnataka dunia. Wanasema si tunataka pepo, kama tunataka pepo tusiongeze. Sisi wachache twendeni wakati uwe mara moja twende peponi. Watu ambao wao hawakuthamini maisha ya dunia, waliona maisha ya dunia ya kipumbavu, hayana nani yoyote. Miaka yako 60 70 umemaliza. Hiyo 60 yenyewe kazi usifike. Wangapi wanajenga majumba Masaki, wanajenga majumba Mbezi, siku wanataka kuhamia na yeye anakufa. Hamjaona? Wangapi wanasoma form 6, wanaenda mavyuo, wanaenda Marekani kusoma, siku wanapata kazi ndio siku wanayokufa. Sisi sote tutaondoka, cha msingi kuangalia tunakwendaje huko tunapokwenda. Zaidi wanabeba bendera, vita vinaanza. Ndani ya masaa 6 7, Zaidi anapigwa takriban mikuki 15, bendera inakwenda chini. Jaafar bin Abi Talib anakwenda kukamata bendera, wakati huo kashapigwa upanga, kidole chake hiki kinaning'inia, anaamua kukitoa kabisa kisimletee udhia. Anachukua upanga, anampiga farasi wake miguu miwili ya mbele ili asimshawishi kuondoka katika uwanja wa vita. Mwanamume yule mkono wa kulia kakamata bendera, mkono wa kushoto kakamata upanga. Anatokea kafiri anakata mkono wenye bendera, mwanamume yule anaweka upanga chini, anahamisha mkono wa kushoto bendera. Anatokea kafiri anakata ule mkono wa kushoto, mwanamume yule anachukua bendera anaweka katika viganja. Anatokea kafiri anakata vile viganja, mwanamume anachukua bendera anaweka katika meno. Wanatokea makafiri wanampiga mikuki 90, kichwa na kiwiliwili kinadondokea peke yake. Abdullah bin Rawaha anakula, anaambia Abdullah, unakula, Jaafar yuko peponi na wewe ndio ulikuwa unataka pepo, imekuwaje? Abdullah anaacha chakula anaenda katika uwanja wa vita. Nafsi inagoma kuingia katika uwanja wa vita. Anaiuliza nafsi, unagoma kwa sababu ya nini kutafuta pepo? Kwa sababu ya mke? Kuanzia sasa hivi huyo mke nishampa talaka. Unagoma kwa sababu ya mali? Kuanzia sasa hivi mali zote nishazitoa wakfu kwa ajili ya Allah. Anaingia katika vita, naye katika masaa 10 12 anapigwa vile vile alivyoomba, anakwenda chini, anakufa. Waislamu wanachagua kiongozi. Sisi ndio tunataka ucha Mungu, tufikie ucha Mungu wa maswahaba. Leo hakuna mtu aliyefuturu na yatima toka Ramadhani inaanza. Wapo, Mungu awazidishie. Mtume anasema ana wakafilu liyatama fil jannati hakadha, mimi na mwenye kuwalea mayatima katika pepo tutakuwa hivi. Wakana yushiru lusbai sababata wal usta, alikuwa anaashiria vidole vyake hivi Bwana Mtume Muhammad, hivi anaashiria. Ibilisi aliwahi kumwambia Bwana Mtume, wewe Muhammad, wewe jidai sana, lakini nakwambia la yanju lighani min ihda thalath, tajiri katika umma wako katika mambo matatu, moja nitamkamata nalo, na kuhakikishia katika umma wako Muhammad, mtu yoyote katika mambo matatu, moja nitamkamata nalo. Lipi? Anzayyana malahu fi ainaihi, nitampambia mali yake katika macho yake. Akiamka asubuhi atakuwa na hesabu gari, akiamka asubuhi atakuwa na hesabu nyumba, akiamka asubuhi atakuwa na hesabu mashamba.
Lakini fayamnau min haqqillah,
Nitamzuilia kutoa katika dini ya Mungu. Tukizungumza tajiri, usimwangalie Bakhresa wala Manji. Tajiri wewe mwenye uwezo wa kumpa shilingi 500 ya fungu la muogo asiyekuwa nacho. Tajiri wewe mwenye kuweza kutoa shilingi 1000 ukamnunulia unga sembe kilo 1 yule asiyekuwa nacho. Tajiri wewe mwenye kuweza kutoa 200 ukampa mwenzie asiyekuwa na chumvi, wewe ndio tajiri.
Na ndio maana katika moto wa Hawiya, katika tabaka la mwisho kuna malaika special, kazi yake moja tu, anasema fawailun
lilladhina la yaatuna zakata min haqqillah. Mimi hapa Mungu kaniambia nisikae na mtu yoyote, nisimsubirie mtu yoyote, mimi nimsubirie mtu ambaye asiyetoa sadaka katika dini ya Mungu, ndo nimsubirie hapa. Ya kiyama tutakuja makundi manne mbele ya Mungu. Kundi la kwanza matajiri hao watakuja wote, watakuja watamwambia Rabbi, utajiri umetushughulisha sisi, hatukuweza kutoa wala kuswali.
Mungu atamletea Suleiman alayhi salam, ambaye kuonyesha yeye ni tajiri, uani kwake aliyeka kilima cha dhahabu. Wataulizwa matajiri, mlikuwa na utajiri kushinda mja wangu Suleiman?
Mbona hakuacha kufanya kazi ya Mungu? Malaika kamata matajiri jeuri, tosa katika shimo la moto wa Jahannam.
Wanakamatwa, wanatoswa. Wakati wanatoswa wanataka kuleta hoja kwa Mungu, ya Rabbi, wewe si unajua duniani mimi na magorofa, wewe si unajua duniani mimi nilikuwa na magari, si unajua mimi nilikuwa na mashamba, chukua vitu vyote hivyo.
Waman fil ardi jami'an thumma yunjihi, hivyo vitu vyote vitie motoni, mimi nende zangu nikastarehe peponi. Mungu anasema kalla innaha ladha, hapana, moto huo ni mkali. Nazaata lishawa, unababua ngozi. Tad'u man adbara watawalla, unakuita kwa jina Bi Fatma, Mama Halima, wewe Saida, Ashara, Juma, uliambiwa utoe kwa ajili ya dini ya Mungu wa jamaa faawa, ukazikusanya pesa zako ukaona hesabu, tumbukia katika shimo la moto wa Jahannam ukatumie vizuri hela zako. Matajiri majeuri bwana, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, binadamu ni jeuri, ashajiona na pesa, anaona wenzio wote wajinga wajinga, wavivu kufanya kazi.
Maskini nasi tutaenda. Rabi, umaskini umetupa mwenyewe ya Rabi sisi. Mungu atamleta Isa alayhi salam.
Hana baba, Wayahudi walitaka kumuua, akawa anaishi mapolini, Mungu akamchukua kwake. Mtaulizwa, mlikuwa maskini kushinda mja wangu Isa? Kamata maskini jeuri, tosa katika shimo la moto Jahannam.
Watu watatu wahudumu wa ofisini wataenda. Rabbi, tulikuwa tunaandika tu sisi, hali mbaya ya Rabbi, hatuna chochote, tuliacha kuswali. Mungu atawaletea Yusufu alayhi salam.
Mlikuwa na kazi kubwa kushinda mja wangu Yusuf? Alikuwa mfanya kazi katika hazina ya Farao Misri, mbona kuacha kufanya ibada? Kamata hawa, tosa motoni. Wanakamatwa, wanatoswa motoni, karatasi na peni zinakuja nyuma, wakaandike nyaraka zao vizuri wakiwa motoni. Watu wa mwisho wagonjwa, Rabbi, maradhi yametushika.
Ataletwa Ayubu alayhi salam, ambaye mali zake zilichomwa moto, watoto wake wakafa, wake zake wakamkimbia. Alifika mahala anaumwa Ayubu, ugonjwa anaugua, inasemekana jua likipiga pale tumboni kwake
linatokea upande wa pili, mpaka Mungu anamjalia njia, anakuwa vizuri. Kaulizwa, mlikuwa mna wagonjwa kushinda mja wangu Ayubu? Nendeni katika shimo la moto wa Jahannam. Mungu atulinde na makundi manne haya, tuseme amin. Mwisho wa Islam.